Na faida sita, daf'ul wasawis wa hifdhu minash shaitan. Kwa kuswali salatul jamaa unapata hilo daf'u alwasais, naye ndio maradhi mabaya, inakuondoshea maradhi ya wasiwasi, kuwa na wasiwasi mara labda hivi labda vile labda kadha labda hivi hivi, maradhi ya wasiwasi yanafanyaje? Yanaondoka na kupungua maradhi ya wasiwasi kwa sababu ya nini? Ya fadhila na barakatu ya nini? Ya jamaa. Daf'ul waswas. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katuashiria hilo kwamba mtu anapokuwa katika swala akawa amesikia dhirat, amehisi ametokwa na upepo, basi la yansarifu an salatihi, asiondoke katika swala yake mpaka nini? Yasma sautan au yajide rihan, mpaka asikie sauti ile dhirat, yani kutokwa ni upepo au asikie harufu. Kwa nini? Kwa sababu salatul jamaa sifa yake inaondoa wasiwasi, kila kitu inatakiwa uyaqini. Hata pale tunapoacha nguzo katika nguzo au tumeacha kitu, watakuwa tabni ala al-yaqini, unajengea juu ya yaqini. Ukijengea juu ya wasiwasi inakuwa makamilifu hakuna katika swala yako hiyo. Kwa hiyo jamaa faida yake daf'ul waswas, inaondosha wasiwasi, wal hifdh min ash-shaytan, na kuhifadhika na nini? Na shaitani asikushawishi kufanya madhambi ambayo yani kabair, kiasi ambacho haiwezi kusameheka kwa udhu, haiwezi kusameheka kwa salawati, kwa sababu hata Mtume akatwambia kwamba hizi swala zinafuta madhambi, lakini inijtunibatil kabair, ikiwa imeepushwa yale madhambi makubwa makubwa.